Neno linakuja kwetu, ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo ni siku ya Jumanne, juma la 24, kipindi cha mwaka C, mwaka wa kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 12 aya 12 hadi ya 14 na aya 27 hadi ya 31. Na somo la Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 7 aya 11 hadi ya 17. Karibuni tusikilize Injili. Yesu alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Nain, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama, akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo.
Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya somo tulilosikia hivi punde. Ikiwa pia leo tarehe 13 mwezi huu wa 9, leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Chrysostom, askofu na mwalimu wa kanisa. Wapendwa, leo katika masomo yetu kuanzia somo la kwanza la waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 aya 26 hadi 33 na Injili takatifu kutoka Mwinjili Luka sura ya 7 aya 11 hadi 17, ni mwendelezo wa Injili ya jana tulivyosikia juu ya habari ya imani kubwa ya akida. Na leo Bwana wetu Yesu Kristo anafanya muujiza mkubwa wa kumfufua kijana wa Naimu, na inaanzia haya ya 17 haya ya 11 ndipo tunapata habari za muujiza huu mkubwa. Na katika somo la Injili tumesikia ni kwa namna gani Bwana wetu Yesu Kristo anafanya muujiza huu mkubwa wa mtoto wa mjane, na alikuwa ni yeye peke yake huyo mtoto aliyejaliwa na Mungu. Na katika somo hili la Injili tunaona Yesu mwenyewe anamwonea huruma huyu mama kwanza alivyokuwa akilia kwa kuondokewa na mtoto wake, na hapo Yesu anawaamuru wasimame na analishika jeneza na anaamuru kwa kinywa chake Kristo kijana na kuamuru inuka. Na mara kijana anaamka na kuanza kuongea, na anapewa mama huyo kijana wake, na wote waliokuwa hapo wanaingiwa na hofu, wanaanza kumtukuza Mungu kwa matendo makubwa anayowatendea watu wake. Katika somo hili tunayo ya kujifunza kutoka kwa mjane huyu wa Naimu, lakini pia kupitia Bwana wetu Yesu Kristo tunawiwa kuwa na huruma kama Baba yetu alivyo na huruma sana juu yetu, na hili Yesu amelidhihirisha wazi katika somo hili siku ya leo, hasa anapomfufua kijana wa mjane wa Naimu, anamrudishia uhai wake kijana, na hapa Kristo anadhihirisha nguvu ya Kristo kuwa ni kwa namna gani Kristo anaweza kutuokoa hata tuwe na shida gani. Na hapa Kristo anatudai tuwe na imani kwake ili mapenzi yake yaweze kutimia kupitia kwetu, na anafanya hivyo ili tusiendelee kuwa na hofu kama wao walivyokuwa na hofu baada ya kuona muujiza huo umetendwa mbele yao, na wanaanza kutoa sifa na shukrani kwa Mungu. Tunaalikwa wapendwa, siku zote tuendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tusubiri hadi tuone miujiza fulani ndo tuanze kusali, rahasha, bali siku zote za maisha yetu tumtangulize Mungu mbele, naye atatusaidia katika shida zetu zote. Na pia tuwe watu wa huruma na kuwasaidia wengine kama Kristo alivyokuwa na huruma na kumfufua kijana wa Naimu. Na haya yote Kristo anayatenda ili kuwadhihirishia umasia wa Kristo ulikuwa umasia wa kuleta amani, furaha, upendo, ili wote watakaokuwa na imani naye waweze kurithi ufalme wa Mungu. Na leo Mama Kanisa anatuwekea mfano wa Mtakatifu Yohane Chrysostom, ambaye mtakatifu huyu Yohane Chrysostom katika maisha yake yote aliishi maisha ya kumpendeza Mungu, na mwisho kabla ya kuaga dunia basi anatuachia ujumbe au kauli mbiu isemayo tumsifu Mungu siku zote. Na hili analisema baada ya maisha yake hapa duniani, hasa kwa kuwa shuhuda na askari bora wa Kristo, na anatusii kuwa tuendelee kumsifu Mungu siku zote za maisha yetu. Na kauli hii haikuwa mbali na somo letu la Injili. Mwishoni kabisa tumesikia baada ya kutendewa muujiza huo, na wao wanakiri na wanaanza kumtukuza Mungu, na mtakatifu huyu anakiri wazi kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtendea, naye anabaki kutoa sifa na shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yohane Chrysostom, leo tunapokumbuka siku yake, tunajua mtakatifu huyu aliishi vema imani yake Kristo, na imani hii kwake inadhihirishwa na maandishi na mahubiri yake yaliyoidhihirisha hasa imani yake, na aliitwa Yohane mwenye mdomo wa dhahabu. Na baadaye mtakatifu huyu alikuwa padre, askofu na mwalimu wa kanisa, na amehubiri vema hasa mafundisho ya Kristo na kuyaishi vema, na tunaweza kuyasikia mafundisho yake juu ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Ijumaa Kuu katika masifu ya asubuhi anapoeleza juu ya thamani ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mafundisho mazito ambayo Mtakatifu Yohane Chrysostom anatupatia, na anakuwa mfundishaji mzuri wa damu ya Kristo ambayo ndiyo bei yetu ya ukombozi wetu wanadamu. Tunaweza jifunza nasi kutoka kwa Mtakatifu Yohane Chrysostom kuwa watu wa kuendelea kuilinda na kuitetea imani yetu siku zote, na tuwe watu wa kuishi vema na kufundisha neno la Mungu kwa ufasaha kama alivyoweza kufanya yeye Mtakatifu Yohane Chrysostom. Na tumuombe Mtakatifu Yohane Chrysostom aendelee kutuombea hasa katika kuendelea kumshuhudia Kristo katika maisha yetu, na tudumu tukimtegemea yeye siku zote za maisha yetu, na tuendelee kuiga mifano yake mizuri, hasa tubaki na kauli mbiu yake ya kuendelea kumsifu Mungu siku zote, naye atatusaidia na kutuimarisha zaidi na zaidi. Wapendwa wa taifa la Mungu, niwaalike katika siku hii ya leo tuombe nguvu ya kimungu itusaidie tuendelee kudumu vyema tukimtegemea Mungu, hasa katika imani ambayo tumekwisha ipokea. Itusaidie ili tuweze kufikia ufalme wa Mungu kama Kristo anavyotamani turudi kwake mbinguni, kama alivyoweza kuishi Mtakatifu Yohane Chrysostom. Amekuwa shuhuda na amekuwa mhubiri mzuri wa neno la Kristo katika maisha yake, nasi tunawiwa kuiga mfano wa mtakatifu huyu, ili basi baada ya maisha haya, ili tutakaporudi kwake mbinguni, basi tuweze kupeleka habari njema ambayo Kristo alituahidia ili tukaitangaze kwa watu wengine. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili hii ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Francis Rwehabura wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kora, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni tulialikwa kulipokea neno na kuishi na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujaza Roho ndani yako ataishi milele yote kwa Mwokozi Yesu. Hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu kweli, ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakarini.